Baadhi ya wananchi katika kitongoji cha CCM kilichopo kata ya Nyarugusu, halmashauri ya wilaya Geita mkoani humo, wameiomba serikali kuingilia kati uwepo wa milipuko inayofanywa na mwekezaji anayefanya shughuli za uchimbaji madini katika eneo hilo kuathiri nyumba na kusababisha mipasuko. Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufika eneo hilo, wananchi hao wamesema mlipuko hiyo imekuwa ikiathiri mshtuko kwa baadhi ya familia, huku wakiutaka uongozi kukaa chini na mwekezaji huyo, lengo likiwa ni kupunguza milipuko katika eneo hilo. Korneli Magembe ni mkuu wa wilaya ya Geita, amekiri kupata malalamiko ambayo tayari alishatoa ufafanuzi juu ya wawekezaji wanaokuja kuwekeza katika shughuli za madini, huku akiahidi kuwatembelea wananchi hao na kutatua mgogoro huo baina ya mwekezaji na wananchi.
Tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu baada ya uwepo wa ndugu mmoja anaitwa Salumu Omari. Alianzisha shughuli za uchimbaji kwenye ploti yake akiwa ameleta watu wa wawekezaji wa China. Lakini tatizo letu kubwa ni aina ya mlipuko. Milipuko ambayo anaitumia ni milipuko mikubwa, inahatarisha usalama wa nyumba zetu na mali zetu pia na afya zetu. Lakini baada ya kuona kitu hicho, tukabidi tuchukue hatua za makusudi, tukaenda kuiona serikali ya kijiji ambayo ndio wamiliki wa leseni hii, kuambia bwana huyu ambaye ni mteja wenu, tunaomba basi mwambie arekebisha aina ya milipuko. Lakini serikali ya kijiji tulivyoweza kuiita, ikakutana na huyu mjumbe pamoja na sisi, ikatoa maelekezo kwamba asimame kazi kwanza mpaka pale atakapozungumza na sisi kututhibitishia ni aina gani ya milipuko ambayo atakubaliana na sisi kuifanya ile milipuko midogo midogo ambayo isiweze kuleta madhara kwa ajili ya mali zetu pamoja na afya zetu pamoja na nyumba zetu. Lakini cha ajabu hakuweza kufanya hivyo huyu bwana Salumu Omari. Lakini baada ya muda tukalazimika sisi tena kuapply kwa nafasi nyingine kwenda kumweleza mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali yake kwamba bwana huyu bwana bado hajatekeleza. Lakini tulipokwenda kufanya kikao cha pili, ilionekana serikali ya kijiji kupitia mwenyekiti wake wa kijiji pamoja na mtendaji waliegemea kumdefense bwana Salumu Omari. Hatuwezi kujua pengine kulikuwa kuna sababu gani ya kudefense huko. Basi sisi mahitaji yetu makubwa tunachokitaka, tunachokiomba kupitia taasisi mbalimbali za usalama wa maisha ya watu na mali zao ni kubadilisha aina ya milipuko, ni sababu ya kwanza, au kutufidia sisi afanye milipuko yake anayohitaji, kwa sababu milipuko imekuwa ni mikubwa, ni hatari kwa maisha yetu pia na mali zetu. Lakini pia jambo jingine ambalo tunatutia mashaka sana kwamba bwana huyu tumekuwa tukifanya naye vikao na kaidi. Sasa hatujajua ni kwa sababu gani, nini kinga yake. Lakini tumekuwa na mashaka na serikali ya kijiji ambayo ndio inamiliki leseni hii ya uchimbaji kutotoa kipaumbele dhidi yetu. Kwa hiyo tunaziomba taasisi ambazo zinahusika na mambo ya madini, kwa maana kuzingatia sheria za madini ambazo zinaelekeza ili shughuli za uchimbaji za milipuko zifanyike, lazima watu au na vitu vingine ambavyo vinaweza kuhatarishwa usalama wake viwe nje ya mita 200.
Kero yetu kubwa, anapolipua huyu Bwana Salumu huwa tunatoka nje. Tunakaa yani sehemu ya hayo malipuzi tunatoka, tunaenda kukaa, baada ya dakika 5 ndo tunarudi. Akitukuta mazingira yale huwa anatutishia maisha huyo mwekezaji. Kwa hiyo sisi na familia yetu na watoto wetu na wanakijiji wenzangu hatuna amani kwenye haya makazi. Tunaomba Mheshimiwa Rais huko aliko atutazame kwa jicho la tatu. Hata sisi hapa tulipo ni kina mama wajane. Binafsi hapa ninaposema nina machungu makubwa sana. Ina maana Mheshimiwa Rais hayaoni haya, akatufuta machozi hawa kina mama. Hapa nipo ni mama wa watoto 6, ninahangaika, sina mtu wa kunishika mkono. Nipambane mwenyewe, nile nyumba nimeijenga kwa hatihati, leo imekuja kulipuliwa. Ninaomba kwa ushahidi mkubwa mkaiangalia ile nyumba muione na hali yangu. Sijui tutakwenda wapi wakazi wa kijiji. Kimeshaingiliwa na malipuzi makali, hatuna hata amani. Kila anapokuja kulipua ni changamoto. Asikukute kokote anakuambia nitakuvunja miguu, nitakufanya hiki. Hatuna amani na huu uwekezaji uliopo hapa, wala hatuna makubaliano yoyote.
Unaona, hili swala naomba munivumilie kwa kina kirefu, kwa sababu mimi kuna siku moja niliitwa na mwenyekiti kwenda ofisini. Kufika ofisini naambiwaje, huyu bwana wewe ni mzee wetu hapa, huyu mtu amenunua eneo la kujenga sehemu ya karibu na wewe, hayuko kwenye ubalozi wangu. Basi na kweli nikampokea kama mjumbe wa serikali ya kijiji kwamba amenunua eneo la kujenga. Baada ya pale yakaanza sasa mabadiliko. Mabadiliko hayo akaanza yule mkaaji akaanza kutengeneza fence ya mabati. Tukajua kabisa kwamba hapa si mkaaji wa kawaida. Ikabidi mwenyekiti tumuite, mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Tukamuita, wewe huyu mtu uliniambia kwamba ni mtu ambaye amenunua pa kujenga, kwa nini sasa hivi hizi kazi mbona zinaonekana kama zina mambo makubwa? Hapana, mwacheni tu, maana anaweza akawa anatengeneza banda la kufugia kuku ama nguruwe. Hapo hapo wananchi ambao walikuwepo wakaona kwamba huyu mwenyekiti kidogo ameteleza. Na kweli haukupita muda ikaanza milipuko. Milipuko hiyo, yani kama mtoto anakunywa chai ama uji, lazima hiyo chai itamumwagikia. Wazee wapo hapa, wengine akilipua tu watu wanazirai kwa ajili ya mapresha, nikiwemo na mimi. Unaona? Tumehangaika hivyo, serikali yetu ya kijiji ilitaka kutukandamiza. Tunapokuwa tumekaa hapa tulipokaa, wao wanaangukia kwa huyo mwekezaji Salumu sijui nani nani, sijamjua mimi hata jina lake kwa hasira, lakini unaona sasa imefikia sasa ngazi ya kuona kwamba hili swala tulipeleke kwa mheshimiwa wetu diwani, na kweli kulingana na taratibu za utumishi ameendelea nalo vizuri mpaka akaitwa pale. Baadaye ya kuitwa pale akaambiwa kwamba nenda ukasitishe kwanza ule uchimbaji. Sina mamlaka ya kuzuia kukusimamisha, lakini ninao muda wa kuwaomba wakuu wangu kule ukasimama kidogo kusudi mmalize mgogoro wenu. Na kweli diwani alifanya hivyo, lakini akaweka angalizo kwamba wewe mwekezaji, kama ni mwekezaji, hebu nenda ukakae na watu wa karibu na hayo maeneo. Na kweli tulikuja tukakaa naye. Kukaa naye akawa mkali baada ya kumweleza ule ukweli namna ya wawekezaji wanavyopokelewa hata ndani ya taifa, ndani ya kata, ndani ya kijiji. Hakufanya hivyo. Hatukuja kutambulishwa hata na mwenyekiti wetu na mtendaji wetu kwamba huyu mtu amekuja kufanya kazi hii. Kwa hiyo tulishutukia tu mambo yameanza kulipuliwa.
Awali kabisa mgogoro huu ulianza ngazi ya kijiji walivyoushughulikia mpaka zaidi ya mara tano kama ambavyo walizungumza mashuhuda wenyewe wa majirani wa eneo hili. Umeshughulikiwa ngazi ya kijiji, baadaye haukupata mwafaka mpaka wakaamua kuja ngazi ya kata. Waliniandikia barua, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi huu wa 11, barua ambayo inasema hivi: tunaomba tuhamishwe kwanza, tupishe shughuli hizi za ndugu Salumu, kwa sababu mlipuko wake ni mkubwa kiasi kwamba nyumba zinatetemeka, nyumba zinaangusha mpaka gypsum, mikanda ya gypsum ndani ya majumba mbalimbali ambayo yanazunguka maeneo haya. Kwa hiyo mlipuko wake ni mkubwa kiasi kwamba unahatarisha nyumba hizi kupasuka, kwani kipindi cha nyuma kuna leseni ya serikali ya kijiji hapa, wana milipuko midogo midogo kiasi kwamba hawakuwa na migogoro na milipuko hiyo. Sasa baada ya kuanza kazi zake huyu Salumu, basi zimewakwaza watu wengi sana. Nilichokifanya mimi baada ya kupokea ile barua ya malalamiko ya hawa wana majirani wa mgodi huu wa Salumu, niliupanga muda wa kushughulika na mgogoro huu. Kweli ilikuwa ni tarehe 7, nikawaita kwenye ofisi ya kata pale, tukashughulika nao mgogoro na nikashauri kwa kuwa kijiji kina leseni jirani pale na milipuko hiyo wanasema haina madhara, basi ebu Salumu, kama unaweza ukapunguza aina ya milipuko ili uwe sawasawa na majirani zako, huenda unaweza kuzungumza na hao majirani zako kwa maana ya kubalansi namna gani mtakuwa mnasaidizana kufuta yale maumivu. Lakini kwa mlipuko huo umeshalalamikiwa na watu wengi, kwa hiyo ni vizuri ubadilike. Sasa natoa muda, nendeni kwanza mkakae wewe na majirani. Hiyo ni hatua za kushughulikia sasa. Kakae wewe na majirani zako, angalau mzungumze ni namna gani mtakuwa mnafanya ili kazi zenu ziendelee. Vinginevyo simama kwanza. Baada ya makubaliano hayo tutapata sisi taarifa hapa, halafu tutajua ni namna gani mmefanya mazungumzo ili tuone hakuna mtu anayeathirika juu ya kazi zote hizo. Lakini kabla ya hapo pia, kwa sababu naamini huyu ndugu yetu Salumu Muhammad Omar, Salumu Omar huyu ana watu ambao ni kabila ni wa China. Lakini nilivyomuuliza akasema yeye pale ni waajiri, wale wamewaajiri yeye, sio kwamba ni wawekezaji, amewaajiri yeye. Niliuliza pia serikali ya kijiji wana taarifa gani na hawa wawekezaji walioko pale, wakasema Mwenyekiti wa serikali ya kijiji alivyoniambia, akasema kwamba yeye anachotambua hiyo ni sehemu ya Salumu wala sio serikali ya kijiji. Ndivyo alivyonijibu. Lakini kupitia hayo pia mimi nikaona baada ya kumaliza kupatanisha kwa mtindo huo, nikatoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, pia kwa afisa madini. Kwa hiyo ikabaki siku wanakuja kushughulika nao mgogoro ngazi ya wilaya.
Kwa ufupi, sheria kweli zipo na zinasema kweli kwamba ukitaka kufanya kazi yoyote ya uchimbaji katika makazi ya watu, aidha uwafidie waondoke, au mkae kwa pamoja mshirikiane, mfanye makubaliano, alafu mfanye kazi. Makubaliano yako ya aina nyingi. Kuna makubaliano bana, sisi unaweza kawa kila ukizalisha unatupa mgao fulani au kiasi fulani cha mawe kama mnangana na mawe hapo, au sisi bana kila mwezi utakuwa unatupa fungu fulani la fedha. Sasa tatizo, tuna changamoto kubwa sana hapa Nyarugusu. Zamani dhahabu ilikuwa inapatikana nje, maeneo mengi yalikuwa yanachimba yalikuwa yako nje na senta ya Nyarugusu, yani kijiji hii senta ya Nyarugusu, hichi kijiji cha Nyarugusu sentani. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, ilikuja kugundulika kwamba mtu akitaka kuchimba choo kwake anakutana na dhahabu, anabadilisha ile, badala ya kuwa choo inakuwa shimo la kutoa dhahabu. Kwa hiyo kawa inaenda hivyo, huyu anachimba hapa, yule anachimba pale. Sasa na wawekezaji wenye uwezo walipopata fursa hiyo kujua kwamba kumbe pale kuna dhahabu, tena wanaitwa na wanakijiji, bana njoo kwetu udhamini, kwangu kuna dhahabu. Ukija ukaanza kuichimba ile dhahabu, ukaonekana unaweka nguvu kubwa, basi mambo yanabadilika. Bana hapa bana, sisi hii milipuko yako inatuzuru, hii milipuko yako inafaa hivi. Ni kweli wanakusema kuna nyumba kweli zingine zinazulika, zingine hazizuliki, lakini ndio changamoto tulionayo sasa. Tatizo linakuja kwamba Nyarugusu ina vijiji, niseme ina kata, niseme kata au nizite center tofauti tofauti ambazo kazi za uchimbaji zinafanyika hapa hapa Nyarugusu Center. Unaenda sehemu nyingine unakuta wanafanya kazi kwa makubaliano na kazi zinaendelea. Lakini ukija kwenye kijiji chetu hichi hapa tunapochimba cha CCM, panakuwa na changamoto. Na hii changamoto inazalishwa na watu fulani fulani wachache. Wengine wanakuwa wanakubali, wengine wanabana au huyu asichimbe. Lakini anayekuzuia usichimbe au usilipue, na yeye mwenyewe ana mgodi, anachimba. Ukienda kwake, kamanda, mbona mimi unanizuia nisichimbe alafu wewe kwako unachimba? Wewe inaonekana kwanza una watu wa rangi nyeupe, au milipuko yao inaonekana ni mikubwa sana kuzidi ya kwetu. Sisi ya kwetu tunajicontrol. Lakini imeonekana kama kuna ubinafsi tu fulani kwamba fulani haruhusiwi kuchimba, fulani ni mgeni kwenye kijiji cha Nyarugusu haruhusiwi kuchimba, au hata akichimba basi inabidi kila mtu ampe kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo unajikuta kazi za uwekezaji Nyarugusu zinakuwa changamoto. Haya, ukirudi kwenye upande wa kufidia, ukifanya kwa mfano valuation ya nyumba ya mtu, ukasema bana, mimi nimefanya valuation, inaonekana nyumba yako hii ni shilingi milioni labda 3 au 4, uko tayari mimi nikufidie mimi hapa ili niweze kuchimba dhahabu? Anakuambia hili sio shamba la muogo, huko chini kuna dhahabu, utanipaje milioni 4, milioni 3? Hapa kama unataka kunitoa hata kama nyumba ya thamani milioni 2, anakuambia nipe milioni 30. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kaya ziko karibu 400 mia ngapi, utoe milioni 30 kila mtu, uweze kufanya kazi. Kwa hiyo wawekezaji wengi huwa wanaondoka.
Ndio nimepata malalamiko hayo ambayo sasa mwandishi wa habari umekuja kutaka kujua. Ni kweli niseme kwamba yale malalamiko yanayomhusu ndugu Salumu kwa kweli yale yalikuwa hayajafika officially ofisini kwangu, lakini wakati tunasuluhisha mgogoro ule nilisikia kwa mbali kwamba wako wachimbaji wengi ambao wanachimba ndani ya makazi ya watu, na mimi nikasema kutubia maelekezo ambayo niyatoa kwa Kasubi, basi angalau kila anayechimba kwenye maeneo ya watu ambao watu wale watakuwa ndani ya mita 200 katika maeneo ya uchimbaji, basi na wenyewe wafuate utaratibu wa kutoa mifuko 10 kwa mifuko 10 kila anapofanya mgao, ili angalau wananchi wale wapate fedha ya kuweza kwenda kurekebisha maeneo ya nyumba zinazoathirika pamoja na makazi yao kwa maana nyingine. Kwa hiyo niendelee kutoa wito tu kwamba kwa wale wote ambao wako wanafanya shughuli za uchimbaji karibu na makazi ya watu, Wale watu wanaoishi ndani ya mita 200 ambao ni kwa mujibu wa sheria za madini wafanye hivyo kwa kutoa mifuko 10 kama ambavyo yule tumekubaliana, ili angalau fedha ile inayopatikana basi itakwenda ikawagawane na waweze kufanya ukarabati mbalimbali.